Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi amara bitadhkiri wa akhbara anna dhikra tanfau lmuminina wa usalli wa usallim ala man la nabiyya ba'dahu wa ba'da. Ahibati fillah, tunajiandaa kuingia katika kumi la mwisho. Mwezi wa Ramadhan una makumi matatu. Kuna kumi la kwanza ambalo kwamba tuliwahi kukamilisha na sasa hivi tuko ukingoni mwa kumi la pili. Siku mbili tatu zijazo tutakuwa ni wenye kuingia katika kumi la tatu na ni kumi la mwisho, na Mwenyezi Mungu anaangalia amali mwisho wake. Mtu anaweza kuwa ameanza jambo vizuri, lakini mwisho ukawa mbaya. Tahadhari kumaliza na mwisho mbaya mwezi kama huu, mwezi wa Ramadhani. Maal asaf, kuna baadhi ya ndugu zetu tunaonekana tayari tushachoka na tuko katika mwezi wa Ramadhan, bali tuko katika wa khitamuhu misk, mwisho wa Ramadhani, kumi la mwisho la Ramadhani, na ni kumi ambalo kwamba ni bora kuliko la kwanza na la pili, hili kumi la mwisho la Ramadhani. Kwa nini? Anasema Nana Aisha mama yetu radhiyallahu anha, kana nabiyu sallallahu alayhi wasallam yajtahidu fi al-ashr al-awakhir ma la yajtahidu fi ghairihi, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikithirisha mno ibada katika kumi la mwisho kushinda namna alivyokuwa akifanya ibada kumi la kwanza na kumi la pili. Kumi la mwisho Mtume alikuwa anakithirisha ibada ndani yake. Anasema tena Nana Aisha radhiyallahu anha wa ardaha, kana nabiyu sallallahu alaihi wasallam idha dakhala al-ashru ahya al-layla wa ayqadha ahla wajadda al-mizar wajadda wa shadda al-mizar. Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ikiingia kumi la mwisho la Ramadhani alikuwa akiuisha usiku bisalatin wa qiraatin wa duain wa dhikrin, akiswali sana katika kumi la mwisho, akileta utaji wa Mwenyezi Mungu, akikithirisha dua, akisoma Quran, bali alikuwa akifanya ibada ya itikafu. Alikuwa anajitenga na wake zake, alikuwa anajitenga na ahli zake, anaenda katika nyumba ya Mwenyezi Mungu anafanya itikaf kwa ajili ya hili kumi la mwisho, fadhila ambayo kwamba hutoipata ila katika kumi la mwisho. Akizengea nini? Miongoni mwa khasais ambazo kwamba hutozipata ila katika kumi la mwisho la Ramadhan, ndani yake mna usiku unaojulikana kama Lailatul Qadr. Ndugu Waislamu, sunna ya Allah Mwenyezi Mungu, wa rabbuka yakhluqu ma yashau wa yakhtar, Mwenyezi Mungu anaumba atakacho na anachagua. Aliumba janna akaichagua Firdaus, ni pepo ambayo kwamba anasema Mtume, mkimwomba Mwenyezi Mungu janna ainisheni, mwombeni hii janna ya Alfirdaus. Sakafu yake ni arshi ya Allah, mito ya janna chimbuko yake inaanzia Alfirdaus. Ni pepo ambayo kwamba ataingia ndani yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwa watakaoingia katika Alfirdaus al-A'la. Mwenyezi Mungu katika janna alichagua Firdaus. Mwenyezi Mungu akawaumba malaika, katika malaika akamchagua Jibril. Jibril ndiye malaika bora kuliko malaika wote. Mwenyezi Mungu alimtaja kwenye Quran, in dalla ala shay'in innama yadullu ala fadli yauma yaqumu ruh wal malaikatu saffa, siku atasimama Jibril siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu alimtaja peke yake, wal malaika, Mwenyezi Mungu akawataja malaika wengine, lakini Jibril Mwenyezi Mungu alimtaja peke yake. Tanazzalu lmalaikatu waruhu fiha, Mwenyezi Mungu anasema usiku wa Lailatul Qadr anashuka Jibril na wanashuka malaika. Mwenyezi Mungu anamtaja Jibril peke yake. Tunaomba katika, tunaleta katika adhkar ndani ya sala, subuh qudus, rabbul malaikati waruhi, rabbul malaika, mola wa malaika, waruhi, na mola wa Jibril. Katika malaika Mwenyezi Mungu alimchagua Jibril alayhi salam. Katika wanadamu Mwenyezi Mungu aliwachagua mitume. Mitume wana fadhila na wana daraja mbele Allah kutuliko sisi watu wa kawaida, na hao mitume vile vile wametofautiana katika daraja.
Wametofautiana katika fadla. Tilka rusul faddalna ba'dahum ala ba'din, hao mitume tumewafadhilisha baadhi kuliko baadhi. Kuna hawa mitume watano ulul azmi min ar-rusul, Nabi Nuh, Nabi Musa, Nabi Isa, Nabi Ibrahim na mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Hawa ni bora kuliko mitume wote. Kisha katika hawa watano kuna mitume wawili ambao kwamba ni bora, Nabi Ibrahim na mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka hamidul majid. Na katika hawa mitume wawili, ama ukipenda sema kwa wanadamu wote, kuna yule ambaye kwamba ni bora, si mwingine ni mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Inna Allaha ta'ala nadhara ila qulubi alibad fawajada qalba Muhammadin sallallahu alaihi wasallam khaira qulubi alibad fastafahu birisalatihi wa nubuwatihi, kama ilivyokuja katika athar, Mwenyezi Mungu aliangalia kwa nyoyo za waja wake akauona moyo wa mtume sallallahu alaihi wasallam ni moyo bora kuliko nyoyo zote. Mwenyezi Mungu akamchagua mtume akawa ni mwisho wa mitume, akampatia risala. Na Mwenyezi Mungu aliumba maji, katika maji akayachagua maji ya Zamzam, ndiyo maji bora juu ya mgongo wa ardhi. Ni maji ambayo kwamba yana historia, ni maji ambayo kwamba yana tarehe kupatikana kwake. Jibril alayhi salam, malaika bora kuliko wote, alikuja akapiga ubawa wake chini, ikawa ni sababu ya kupatikana maji ya Zamzam. Na ikiwa hadithi itasih, ile nia utakayotumia kunywa nayo maji ya Zamzam itakuwa ni dawa. Mwenyezi Mungu atatia kabul kwa ile nia ambayo kwamba umetumia. Salafu salih walikuwa wakitumia maji ya Zamzam kama dawa, walikuwa wakitumia maji ya Zamzam kama chakula. Mtu anakosa chakula takriban mwezi mzima, lakini ana survive na maji ya Zamzam. Mwenyezi Mungu Subhanahu katika siku saba za wiki alichagua siku ya Ijumaa, inna khaira min ayyamikum yaumul jumaa, katika siku za wiki zenu iliyokuwa bora ni siku ya Ijumaa. Fihi khuliqa Adam wa fihi udkhila aljanna wa fihi ukhrija minha wala taqumu as-saa illa fi yawm aljumaa. Ndani ya siku ya Ijumaa haya ndio yaliyopatikana ndani yake. Aliumbwa Nabii Adam na ilikuwa ni baada al-asr, na qaulu rajih ya saat al-ijaba ni siku ya Ijumaa baada al-asr mpaka jua kuzama, ni wakati alioumbwa baba yetu Adam alayhi salam, na akaingizwa peponi siku ya Ijumaa Nabii Adam, na akatolewa peponi siku ya Ijumaa, na kiama hakitosimama ila itakuwa ni siku ya Ijumaa. Na miezi aliyochagua Allah azza wa jalla ni miezi minne: Dhulqaada, Dhulhijja, Almuharram na mwezi wa Rajab. Hii ni katika miezi aliyochagua Mwenyezi Mungu Subhana, minha arba'atun hurum, kama ilivyokuja katika Qur'an. Na naam, ahibati fillah, mchana aliochagua Mwenyezi Mungu kwa mwaka mzima, moja kati ya kauli mbili ni siku ya Arafa, siku ambayo kwamba mahujaji wanasimama katika bonde la Arafa, siku ambayo kwamba Mwenyezi Mungu anashuka kwa mbingu ya dunia nuzulan yaliqu bijalali, mshuko ambao kwamba unafanana na yeye Allah, siku ambayo kwamba anasononeka, anahuzunika Iblis alayhi la'natullah, anajua nimempoteza fulani leo, huyu yarji'u ka yaumin waladatu ummu, anarejea nchi yake kana kwamba siku aliozaliwa na mama yake. Mtume alisema alhaju Arafa, hija ni Arafa. Naam, siku aliyochagua Mwenyezi Mungu Subhanahu kwa mwaka mzima ni siku ya Arafa. Ama usiku aliochagua Mwenyezi Mungu ni usiku wa Lailatul Qadr. Mwenyezi Mungu anasema inna anzalnahu fi lailatul qadr, Lailatul Qadr khairu min alfi shahr. Hii Qur'ani Mwenyezi Mungu aliiteremsha usiku wa Lailatul Qadr, miongoni mwa fadhila ya huo usiku. Na Qur'ani iliteremshwa mara nne ama sampuli nne tofauti. Ya kwanza ila lawhil mahfudh, mpaka kwa ubao uliohifadhika. Mara ya pili kutoka kwa lawhul mahfudh ila baitil izza, ila samai dunya, kwa mbingu ya dunia. Na hii ndio ilikuwa katika usiku wa Lailatul Qadr. Yote iliteremshwa jumlatan wahida, yote iliteremshwa kwa mpigo, kwa mara moja. Kisha mara ya tatu, ahibati fillah, ikateremshwa kidogo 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 kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa muda wa miaka 23, Mtume akiwa duniani kama mtume.
Kutokana na ahwal ama matukio na sababu nuzul, ikawa inateremka kidogo kidogo. Inna anzalnahu fi lailatil qadr, Mwenyezi Mungu aliteremsha Qur'an ndani ya usiku wa Lailatul Qadr. Huu usiku mmoja Mwenyezi Mungu anakwambia khairu min alfi shahr, ni bora kuliko miezi 1000, na hisabu ya miezi 1000 ni miaka 83 na miezi 4. Mtu akifanya ibada kwa huu usiku mmoja anaandikiwa thawabu kana kwamba amemwabudu Allah kwa miaka 83 na miezi 4. Na mtu achukue tahadhari, mtu akimwasi Allah ndani ya huu usiku mmoja, naam, ni kana kwamba amemwasi Mwenyezi Mungu miaka 83 na miezi 4. Na nilisahau, Mwenyezi Mungu katika ardhi alichagua ya Makka kuliko ardhi zote, kisha Madina. Mfano, yeyote atakayefanyia ibada Makka na wewe unaifanyia katika huu mji, yule ambaye kwamba ameifanyia ibada katika mji wa Makka anapata thawabu zaidi kuliko mimi na wewe, na yote atakayemwasi Allah katika mji wa Makka anapata madhambi zaidi kuliko mimi na wewe, kwa sababu amemwasi Allah kwa sehemu aliyochagua Allah azza wa jalla. Na naam, ndani ya usiku wa Lailatul Qadr ukifanya ibada unaandikiwa kana kwamba umemwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu miaka 83 na miezi 4, na ukifanya madhambi vile vile. Ndugu Waislamu, anasema mtume wako sallallahu alaihi wasallam, man qama lailatal qadr, man qama lailatal qadr imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, yule atakayesimama huu usiku mmoja wa Lailatul Qadr ana imani na Allah na anatarajia malipo kutoka kwa Allah, hasimami ili aonekane, la la, si malengo yake. Anafanya taabudan lillah wa taqarruban ila Allah, anajikurubisha kwa Allah azza wa jalla, atafutiwa madhambi yake yule ambaye kwamba atawahi usiku wa Lailatul Qadr. Na Aisha, Mwenyezi Mungu atujalie atuafikie ya Rabbi. Na Aisha alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasul Allah, nikiujua usiku wa Lailatul Qadr, madha aqulu fiha, niseme nini katika wa usiku? Mtume akamwambia quli quli allahumma, msifu Allah, innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. E Mwenyezi Mungu, wewe ni msamehevu, wewe ni msamehevu, unapenda kusame, unapenda kusame na kuomba nisame. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamweleza haya maneno nani? Mke wake. Na hatuna shaka mke wa mtume duniani ni mke wa mtume fil janna. Mtume anamweleza haya maneno mama yetu na Aisha ambaye kwamba anaishi na mtume katika chumba kimoja, anamweleza mweleze Mwenyezi Mungu, e Mwenyezi Mungu, wewe ni msamehevu, unapenda kusame na kuomba nisame. Ikiwa huyu ni na Aisha, kaif mimi na wewe? Tukithirishe kutafuta msamaha wa Allah ndani ya usiku wa Lailatul Qadr, ndani ya hili kumi la mwisho. Hebu sema tosha kiasi usingizi. Sasa hivi ni kipindi cha lala salama, sasa hivi ni dakika za mwisho. Hebu rejea nyuma, hebu ikaze nafsi yako. Hizi siku za nyuma, hizi siku 10 ambazo kwamba zimebakia, huenda zikakunufaisha dunia yako na akhera yako, na haujui, huenda ikawa hii ni Ramadhani yangu na yako ya mwisho juu ya mgongo wa ardhi, kwa sababu kuna mwendo mrefu kitambo Ramadhani nyingine ipite, hatujui wangapi watafukiwa matumboni mwa ardhi. Hizi siku 10 zinaweza kukunufaisha duniani na kesho siku ya Kiyama. Ndugu Waislamu, hatari haya masiku kuyaona kama masiku ya kawaida, ni siku ya kuzidi kujikurubisha kwa Allah na kutafuta radhi za Allah na kutokwa na machozi na kulia na kujutia na kusaidia na kuleta adhkar na kuomba dua na kusaidia wasiojiweza katika haya masiku ambayo kwamba yamebakia ya kumi la mwisho katika mwezi wa Ramadhan. Na pia nasaha kwa dada zetu, nasaha kwa wake zetu, nasaha kwa mama zetu, huenda wakaghafilika na haya masiku, labda hayuko tohara, akaona maadamu siko tohara siwezi fanya lolote. La, usijiharamishie kheri, usijiharamishie fadhila chungu nzima zinazopatikana katika mwezi wa Ramadhan, katika kumi la mwisho la mwezi wa Ramadhan. Mtaje Allah, wadhakirina Allaha kathira wadhakirat, wenye kumtaja Allah sana kwa wanaume na wanawake. Dada zetu, mama zetu, wake zetu, kithirisheni utajo wa Allah katika haya masiku. Mwombe Allah dua kheri za dunia na akhera.
Kuna mengi ambayo kwamba unayapata, labda hapo ulipo ni mgonjwa, ama mzazi wako, ama mtoto wako, ama kithirisha dua. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamfunza na Aisha dua, omba msamaha kwa mapungufu yako kama mwanadamu katika hili 10 la mwisho ambalo kwamba limebakia, na tuwe ni wenye kukumbukana katika dua na tukumbuke umma mzima katika dua. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Subhanaka Allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Afwan minkum. Assalamu alaykum wa rahmatullah.